Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu popote unaponitazama, nataka niongee na mtu asubuhi ya leo. Nataka niongee na wewe mama ambaye unapitia hali ngumu. Umeoleka lakini hujapata mtoto. Umekaa muda mrefu hujapata mtoto. Unalia usiku na mchana ukiuliza Mungu, nilikukosea wapi? Haujakosea Mungu. Leo ni siku yako, Mungu anataka kufungua tumbo lako. Pengine umekuwa ukifikiria ya kwamba ulirogwa, haujarogwa. Hujarogwa, nataka nikwambie hujarogwa. Mungu anakupenda. Mungu ako na sababu ukuwe hivyo. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anafanya ili utukufu, ila wakati Mungu anakubariki utukufu uweze kumrudia. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine umekaa muda mrefu, mnagombana na mume kwa nyumba kila siku kwa sababu ya mtoto. Mama, umetembea kwa waganga, umetembea kwa wachawi ukitafuta mtoto. Umekunywa madawa, umekunywa nini? Hata wengine wamekorogea mafi ya ng'ombe umekunywa. Umekula vitu mbaya mbaya ukijaribu vile unaweza pata mtoto. Lakini nataka nikwambie Mungu ndio anapeana watoto. Watoto wanatoka kwa Mungu, sio kwa wanadamu, sio kwa wachawi, sio kwa waganga. Bali ni Mungu ndiye anayepeana watoto. Na pia nataka uangalie maisha yako wewe mama. Unajua sometimes huwa tuna blame tu Mungu. Unakuta unalia ukisema kwamba mbona Mungu, why me God, why me God? Lakini nataka uangalie pia maisha yako wewe. Je, ulipokuwa msichana nini ulikuwa unafanya? Ulipokuwa katika usichana wako ulifanya nini? Ulitoa mimba? Ulichekelea wenyewe kuwa na watoto? Ulikuwa unatesa watoto wa watu? Ulikuwa unapiga piga watoto wa watu? Ulikuwa mambo gani yenye ulikuwa unaongea kwa mdomo yako? Maana Biblia inasema ya kwamba kila neno ambalo unatoa kwa mdomo lako utahukumiwa kulingana na neno la mdomo wako. Utahukumiwa na maneno ya kinywa chako. Je, ulifanya nini katika usichana wako? Hebu rudi nyuma katika usichana wako. Ulifanya nini? Wengine walitoa mimba 4, ulitoa mimba 3, ulitoa mimba 2. Leo hii umeoleka, unataka Mungu afungue tumbo lako upate mtoto. Hebu jirudie kwanza, hebu jifikirie. Wale ambao ulikuwa unaua sio watoto. Mungu ni Mungu wa msamaha. Na ndio amenituma leo niweze kuongelesha kwenye mtandao. Amenituma leo nikufikie na mahubiri haya ili uweze kubadilisha maisha yako. Mungu ni Mungu, anaweza yote. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Kama alifungua tumbo la Ana na Ana akapata mtoto, je, itakuwa wewe? Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukubariki siku ya leo. Mungu anataka kukuinua siku ya leo. Mungu anataka kufungua tumbo lako siku ya leo. Mungu anataka kukuinua siku ya leo. Bwana apewe sifa. Je, angalia maisha yako. Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unafanya nini? Angalia maisha yako wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unafanya nini? Wakati ulikuwa msichana kuanzia 25 years, 20 years, 18 years, ulikuwa unafanya nini? Ulitoa mimba? Ulisaidiana wengine kutoa mimba zao? Kuna uwezekano huu kutoa, lakini kuna watu ulichangia ili mimba kutolewa. Hata ukapeana pesa zako, mimba iende itolewe mahali fulani. Hiyo ndio imeaffect maisha yako. Hiyo ndio imeaffect ndoa yako. Hiyo ndio imefunga tumbo lako hata uzai. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka kufungua tumbo lako siku ya leo. Mungu anataka kukubariki siku ya leo. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kupanguza machozi ambayo umekuwa ukilia kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka niombe na wewe popote ulipo. Nataka nikuombee popote unaposikia mahubiri haya. Kwenye TikTok, kwenye YouTube. Popote unaposikia. Nataka niombe na wewe. Lakini kabla sijaomba na wewe, nataka tu urudie maombi nyuma yangu. Kama kuna kitu ulifanya, nataka urudie maombi. Sema tu, Bwana Mungu, naomba unisamehe kwa yote ambayo nilitenda. Kuna mahali Baba nilichangia kufanya mambo mabaya. Kuna mahali Mungu nilitenda maovu yasiyostahili. Naomba Mungu unisamehe. Naomba Mungu unisamehe kwa yote ambayo nilitenda. Amen. Wacha nikuombee.
Baba, ninakushukuru Mfalme, ninasema ni asante Yesu. Asante kwa upendo wako Mfalme wa amani. Baba, ninakabidhi mtazamaji mikononi mwako Jehova. Huyu mama Jehova amelia muda mrefu Yesu. Naomba Mungu wangu Jehova, siku ya leo ukafungue tumbo lake baba yangu. Alitenda maovu, alitenda mabaya Jehova, lakini Mungu amekuomba msamaha Yesu. Baba, naomba ukaweze kufungua tumbo lake siku ya leo Yesu, akapata hao mapacha Jehova, akapate Yesu huyo mtoto in the mighty name of Jesus Christ. Baba, nakuita mfalme wa amani Yesu, ukaweze kumkumbuka Jehova, ukaweze kumfungulia milango Yesu. Baba, sikia kilio cha moyo wake mfalme wa amani. Amelia muda mrefu Yesu, amelia muda mrefu mfalme. Baba, ukaweze kumkumbuka Yesu, mufungulie milango Yesu, fungua milango Jehova Jire, fungua milango Yesu, akapokea hizo baraka mfalme, fungua tumbo lake Yesu. Amelia muda mrefu Yesu, amekubali alikosa mfalme. Unasema ya kwamba Jehova, mtu anapokiri makosa yake Jehova, Baba unamfanya upya tena Yesu, mfanye upya Mungu wangu, mfanye upya Jehova Jire. Wewe ni kimbilio Yesu, wewe ni tegemeo Yesu, wewe ni kila kitu mfalme wa amani. Baba, ninakutukuza, ninasema unastahili Yesu, uinuliwe na uabudiwe Jehova, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na nitakuamini. Mama, pokea baraka zako mahali ulipo. Mungu amesikia kilio chako, na huu mwaka kabla uishe, unaenda kubeba ujauzito, mapacha, msichana na kijana. Mungu akubariki. God bless you. Naitwa Pastor Sure. Ukinihitaji nitafute kwenye mtandao, tutaongea, tutapigiana simu, nitakuencourage. Ukihitaji counseling nitakufanyia. Mungu akubariki, Mungu akuonekanie. Amen. Thank you.